Mato, beshte yangu le najua. Aki siamini amekufa. Nitamwambiaje Kevo beshte yangu Mato amekufa? Nitamwambiaje? Eh? Sijui nimwambiaje.
Pato ni aje? Nini mbaya? Nakuja mapema hivi leo kwangu.
Kevo wake huwezi amini. Beshte yetu Mato amededi, amekufa. Beshte ule wetu, yule tunakuwa naye daily hapa, amekufa.
Eh, Mato ile beshte yetu amepass. Sasa tutaambia nini demu wake?
Najua sababu Kevo. Nini mbaya mmekaa huku nje hivi mapema na nimekujia kachai haki?
Hakuna shida, hebu kuja tuingie ndani kwanza tuongelee tukiwa ndani.
Habari ya asubuhi lakini.
Na tuko tu poa.
Oh.
Ah, karibu karibu karibu, unaweza keti, unaweza kaa.
Asanti. Na hii nyumba yenu haki inakaa aje? Siku hizi watu wanapata magonjwa haki. Sijui huku kunakaa aje haki. Siwezi kalia kiti ikiwa hivi. Na kwani upanguzangi haki huku kwako na ni asubuhi?
Ndio basi.
Nataka niongee. Mbona umewasha candle?
Ah, keti kwanza, keti kwanza, keti kwanza nakwambia. Keti kwanza.
Sawa. I love this.
It's so sad. Imagine beshte yetu Mato amekufa.
Ita ukuje tukwambie kwa vile ulikuwa demu yake, so imebidi tukuite ukuje tukwambie hii story cause ulikuwa close na yeye sana.
Yaani hiyo tu ndio mlikuwa mnaniambia tukae hapa, hiyo kukaa yote ndio tu mlikuwa mnaniambia.
Ulikuwa manzi yake na hakuna venye beshte yake tu anaweza kufa alafu tukose kukuambia.
Bela cheni niwaambie hiyo ni make sense. Wanaume ni wengi kwa hii dunia, eh? Story ya Mato kukufa haini affect in any way. Hata tutamzika na life itaendelea. So mi sioni kwani nani ataikufa kwa hii dunia? Si kila mtu atakufa tu. After all hakuwa amenioa, alikuwa tu. So hiyo kwangu ni nonsense. Wanaume hawajaisha kwa hii dunia. Hata cheni sitaki tena. Nimeenda. Mshinde poa na muendelee kukua peti.
Poa.